Penzi daladala, wakipanda wengine wanashuka, na tena ni msafara, wakishamweka kwa DP, simu zako hashiki, unamwita waifi, namba kashadiliti. Yanaumiza sana, mapenzi ni machungu, ni machungu, ni machungu tu, tena yanatesa sana, nami namwomba Mungu aliye juu.
Imetosha basi, yanachosha basi, imetosha basi, yanachosha basi.
Dati, unajua bado unanichukia, unajua unanichukia sana, lakini ukweli kabisa mimi sina makosa yoyote. Ni mwenyewe sijui ni wapi ilitokea hiyo nguo ya ndani. Nilichokuwa na kuomba tungesameheana tu.
Kitu gani ambacho umesahau kwangu? Au umekuja kuchukua roho yangu?
Dati, usiseme hivyo, usiseme hivyo Dati. Kumbuka mwenzio anakupenda.
Nisikilize wewe. Nakuchukia. Nakuchukia wewe. Nakuchukia.
Dati, maneno yanayozungumza yanaumiza sana nafsi yangu,
Sasa naomba ukae mbali na maisha yangu. Naomba usikae karibu na mimi. Kaa mbali na maisha yangu. Toka.
lakini Dati, mbona umefikia?
Naomba uondoke. Na sitaki tena kukuona katika maisha yangu wewe.
Mapenzi daladala, wakipanda wengine wanashuka, na tena ni msafara, wakishuka wengine wanapanda. Unamweka kwa DP, simu zako hashiki, unamwita waifi, namba kashadiliti. Yanaumiza sana, mapenzi ni machungu, ni machungu, ni machungu tu, tena yanatesa sana, nami namwomba Mungu aliye juu.
Imetosha basi, yanachosha basi, imetosha basi.
Kwa nini?
Jana nimeenda kwa kina Dati kumwomba msamaha kwa kilichotokea, lakini huwezi amini, Dati alikataa kata kata hata kunisikiliza, alinifukuza kabisa.
Dati huyu ambaye namjua mimi?
Dati huyo unamfahamu wewe, huwezi amini, yaani hakutaka hata kunisikiliza hata kidogo.
Ili swala naomba niachie mimi, nitalishughulikia. Kwa wewe kwenda pale, yani naweza nikaona kweli inaweza kuwa ni changamoto kwa sababu ni mtu ambaye sawa japokuwa hujafanya wewe hicho kitendo, lakini yeye kubelieve kwamba hujafanya hicho kitendo ni ngumu, mdogo wangu. Niachie swala mimi nitaongea naye. Kama nikishindwa kuongea naye nitatumia njia yoyote ile ambayo naona ni sahihi kuongea naye.
Ina maana anashindwa kweli kukumbuka yote ambayo tuliyafanya mimi na yeye, na naamini kuwa mimi naweza nikafanya vitu kama hivyo, hiyo nikawa mistake bro.
Unajua nini? Something that I believe ni kwamba yeye katika akili yake anajua kwamba wewe fika, yani umefanya makusudi, na ile mistake yani anajua ni kwamba umeifanya kwa kubelieve. Unanielewa? Sasa kumwaminisha kwamba ndivyo sivyo ni kazi ngumu sana. Yaani wewe mwenyewe uende pale ukamwambie sio ndivyo sivyo, hata kuelewa. Lakini hiyo kazi naomba niachie mimi. Mimi nitajua nafanya nini.
Basi bro, nashukuru wewe, naomba nipambanie kwa hilo.
Usijali ndugu wangu, mimi naomba nitie hiyo kazi, then nitaenda kuongea naye.
Mapenzi daladala, wakipanda wengine wanashuka, na tena ni msafara, wakishuka wengine wanapanda. Unamweka kwa DP, simu zako hashiki, unamwita waifi, namba kashadiliti. Yanaumiza sana, mapenzi ni machungu, ni machungu, ni machungu tu.
Ngoja niangalie kwanza matokeo yangu.
Tesa sana, nami namuomba Mungu aliye
Sisi tumefaulu hivi.
Bora yenu hata nyie. Maana hapo wengine nyinyi ndio tumeshika mkia. Maana hata huo mtihani nimeufanya kwa magumashi tu.
Alafu Dati, kuna kitu nimekumbuka.
Chosha basi.
Kitu gani?
Alisiti alikuja hapa nyumbani.
Alikuja kufanya nini?
Sijajua, lakini nadhani nia yake ni kuomba msamaha tu, hakuna kitu kingine. Ila nilimwambia huko poa, hautaweza kuonana naye.
Ulifanya vizuri. Maana hata sitaki kumuona wala hata kusikia habari zake.
Mwenzako mimi
Nikwambie kitu Dati.
nashindia bapombe nilewe,
Hivi kwa nini usitafute muda mzuri ukakaa na mwenzio mkaongea haya mambo mkamaliza?
majuto ni mjukuu, leo nimekuza kitukuu, ya chini presha inapanda juu.
Mtaishi hivi mpaka lini? Hmm?
Paskazia, wewe ni sikio la kufa ambalo halisikii dawa.
Ha. Mimi
Nilishakwambia sitaki kusikia ushauri wote kuhusu Alichiti na mimi humu ndani. Wewe sikakutuma. Nenda kamwambie simtaki, simuhitaji na wala simpendi.
Safi kabisa. Hayo ndo maamuzi ukiwa kama mtoto wa kike uliyekamilika. Hata kama ningelikuwa ni mimi, nisingekubali huo ujinga. Mwanaume kakuzalilisha mbele ya umati wa watu, badala ya kukuvalisha pete anakuvalisha nguo ya ndani. Hiyo inakaa.
gari limeingiliwa na shankupe. Nimekuelewa mama.
Tena yanatesa sana, nami namuomba Mungu aliye juu.
Hivi wewe una tabia gani?
Kwani shida nini?
Unaona unachokizungumza kiko sahihi?
Wewe umema huruma wako upambane nao mwenyewe, uniache na mambo yangu niamalize mwenyewe, yanakuhusu?
Unajua una akili mbaya wewe.
Hebu niache mimi niendelee kujisomea hapo, usije ukanipoteza kwenye mudi zangu.
Kasome huko kwenu. Pancho umekuita. Nenda huko kwenu. Kazi umbea tu kwenye nyumba za watu. Angalie kwanza.
Mwenzako mimi ashaniragai, nashindia bapombe nilewe, nakosa jivinjari, kwa maana niko mwenyewe. Majuto ni mjukuu, leo nimekuza kitukuu, ya chini presha inapanda juu, kutwa namuwaza yeye tu.
Yanaumiza sana, mapenzi ni machungu, ni machungu, ni machungu tu. Yanatesa sana, nami namuomba Mungu
Vipi?
Safi tu. Unaona andaa maswala.
Naandaa maswala lakini subiri kwanza, maana kuna kitu nimekumbuka kitu.
Nini tena?
Baba.
Unataka upike nini?
Unajua kumbe kitunguu kimeisha.
Sasa wewe unataka upike nini hapa sasa hivi?
Mboga
Vipi lakini?
fresh kabisa.
Mshindaje hapa?
Fresh. Mbona? Jana ulisema unaenda kwa kina Dati, lakini ulirudi usiku kuniambia chochote.
Mdogo wangu, mimi nilienda. Ila before sijafika nilikutana na rafiki yake. Rafiki yake yule nani kama sikosei Pipi. Si unamfahamu?
Ndio namfahamu.
Nilikutana na Pipi. Lakini yule mwanamke yule alichonijibu, bro. Unajua kuna wasichana kumbe ambao hawana akili yani. Yaani yule msichana ni mshenzi sijaiona.
Unamaanisha nini?
Nimeenda kiutu uzima tu kiutu namwelekeza, lakini amenijibu shit.
Mwachana na vipi bana? Maana naona mimi unazunguka zunguka tu. Kwa hiyo tunafanyaje ili tukutane na Dati, tuzungumze na Dati? Hebu achana na huyu.
Mimi naona tungetumia njia za kisomi zaidi kwa sababu sisi ni wasomi. Tungejua kwanza ni nini, ni nani aliyefanya hiyo situation. Ni vipi, yani imekuwaje kwaje kwanza tujue, then tuweze tujue tunasolve vipi hili swala.
Okay, nakuachia mishe.
Usijali ndugu wangu.
Fanya hivyo bro.
Hawa tena wameenda wapi? Jamani, mimi nimekuja zangu kujisomea tena nakuta hawapo. Watakuwa wapi? Kuna mtu huku? Dati? Paskazia? Watakuwa wapi? Watakuwa wapi hawa? Aha, nimepata wazo. Ile issue niliyopewa na Zuena leo hii hii natakiwa niifanye. Hii ndio nafasi ya kuifanya. Subiri. Hawapo. Subiri.
Mapenzi daladala, ukipanda wengine wanashuka, tena ni msafara, ukishuka wengine wanapanda. Unamweka kwa DP, simu zako hashiki, unamwita waifi, namba kashadiliti. Yanaumiza sana, mapenzi ni machungu, ni machungu, ni machungu tu. Tena yanatesa sana, nami namwomba Mungu aliye juu.
Imetosha basi, yanachosha basi, imetosha basi, yanachosha basi.
Shemu. Odi. Oh, Shemu.
Karibu.
Asante.
Mambo anasemaje?
Poa tu zako.
Karibu ndani.
Ah, mimi sio mkaaji kivile. Kuna mzigo wako tu nilikuwa nimekuletea hapa, nimeagiza na dati nikuletee.
Ina maana amenisamehe?
Mimi siwezi kujua, mimi amenituma tu mzigo nije nikupe. Shika huyo. Ah, shemu. Sasa unauangalia kwa kazi gani? Hiyo ni kama surprise nimeagizwa kukuletea. Kaangalizie ndani.
Kwani tumeona shida gani?
Ah, wewe naye shemu.
Okay, sawa.
Bye.
Okay, sawa.
Kwaheri.
Aliye juu.
Imetosha basi, yanachosha basi, imetosha basi, yanachosha basi.
Umefurahi sasa kuvunja uchumba wangu, si ndio? Umejisikia furaha, umeenjoy, si ndio? Nakuuliza wewe, umefurahi, umeenjoy? Kweli wewe mwanamke ni mshenzi wa tabia, mpumbavu sana wewe mwanamke. Kweli wewe mwanamke ni shetani, tena ni mpumbavu. Wewe sio kunifanyia kitendo ulichonifanyia. Mipango zako kila kitu nimeshakijua. Sasa ni muda sahihi wa kulipia maumivu yangu ninayoyapata.
Mapenzi daladala, wakipanda wengine wanashuka, na tena ni msafara, wakishuka wengine wanapanda. Unamweka kwa DP, simu zako hashiki, unamwita waifi, namba kashadiliti. Yanaumiza sana, mapenzi ni machungu, ni machungu, ni machungu tu, tena yanatesa sana na mimi.